Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba bwana, kuna tetesi bwana imeweza kutokea ambapo tunaona TANASHADONNA Oketch na pamoja na jamaa anaenda kwa jina la Omah Lay bwana. Sasa bwana, nikupe story moja ambayo ni ya ukweli kabisa ambayo imeweza kutokea, ambapo tunaona kupitia gari yake TANASHADONNA Oketch tunaona kuna nyimbo fulani hivi ina play pale, lakini pia tunaona anaweka kama snap fulani hivi, lakini pia hii inaashiria kabisa kwamba TANASHADONNA Oketch ana enjoy life pamoja na Omah Lay. Sasa kuna interview moja aliweza kufanyia Omah Lay, akasema kwamba yeye yuko single, au sio, na yeye hana mpenzi yoyote pale Kenya. Sasa unajua watu wanalengesha kule kule kwa TANASHADONNA Oketch. Sasa kwaje kusomea akasema he has Kenyan girlfriend but he single. Okay, simlale unono. Akasema hii ndo inaitwa let it be private but it's showing. Forgive my English, I also have a boyfriend but I'm single. Au sio, yakimaanisha kwamba yuko single lakini hayupo, yuko kwenye mahusiano lakini anasema yuko single. Mkisema tuta revisit, mkisema ametumiss and gather them, mkisema our queen is single too. Napenda mambo kama haya sasa zu jameni hatulali. Mkisema he had but currently as in now he's single. Okay? Zu umenichanganya. Where can I watch dear? Usio. Mwingine anasema kwamba ilikuwa ni live Kenya, pause live Kenya the IG. Okay, kwa hiyo walikuwa wanajaribu kuconfirm pale. Kwa hiyo unachotokea ukijua sasa hivi Omah Lay, Omah Lay ni kwamba alikuwa na show pale bwana Oktoba 30, ambapo tunaona ilikuwa ni Jumamosi kali sana ambapo TANASHADONNA Oketch aliweza kutumbuiza kweli kweli, na usichokijua ni kwamba aliweza kufanya kitu kizuri, na pia mmoja akasema mimi niko hapa airport kumkaribisha Omah Lay, Omah the Lay. Mwingine anasema kwamba ashafika kitambo sana. Bravo kwa watu walikuwa wanasubiria hiyo show ambayo iliweza kufanya vizuri pale Jumamosi pale. Na pia tunaona katika ukumbi gani, ilikuwa katika LC Plaza Kilimani pale Gucci Lounge. Kwa hiyo ilikuwa ni usiku wa aina yake. Tunaona team Tanasha wanajaribu ku spotlight hii issue ya mahusiano kati ya Tanasha pamoja na huyu jamaa anaenda kwa jina la Omah Lay. Ni kama kuna kitu fulani wanajaribu kukiweka sawa sawa, labda pengine wanajaribu kuweka kumbukumbu vizuri ili watu wasiweze kusahau. Lakini pia tunaona mapenzi ya Omah Lay pamoja na TANASHADONNA Oketch in fact ni kama kuna ukakasi fulani hivi ambao kiukweli unaonekana kabisa kwamba pengine TANASHADONNA Oketch ame fall in love, lakini pia tunaona hawataki kabisa watu wengine wafahamu kwamba wao wana mahusiano. Lakini kingine ni kwamba TANASHADONNA Oketch sasa hivi yuko single na Omah Lay naye yuko single, lakini tunaona katika kila tamasha, kwa mfano tunaona lile tamasha kule Juba, South Sudan, tukaona kabisa TANASHADONNA Oketch aliweza kuwepo na pia Omah Lay naye pia aliweza kuwepo, lakini pia la Kenya pia ilifanyika Kenya, naye pia Tanasha naye pia aliweza kutumbuiza. Kwa hiyo tunaona kabisa katika matamasha yote Tanasha akosi na Omah Lay akosi. Kwa hiyo ni kama kuna connection fulani kati ya Tanasha na Mnigeria huyu, na hii inaashiria kabisa kwamba wapo katika mahusiano kabisa, lakini ya kujificha ficha. Kwa hiyo wewe kama shabiki na mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha una subscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.